Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, tuko hapa katika maonesho haya ya Sabasaba kama ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na idara zake zote. Hapa kuna idara ya kazi na idara ya kazi, naomba Watanzania wafahamu kwamba idara ya kazi inashughulika na masuala yote ya kazi, mikataba, sheria, miongozo ya kazi. Lakini pia chini ya idara ya kazi kuna taasisi. Kuna taasisi ambazo ni taasisi za hifadhi ya jamii, mashirika yetu WCF wako hapa, lakini pia NSSF, mifuko yetu NSSF wako hapa, PSSSF wako hapa. Kama tunavyojua WCF wao wanahusika ni workers compensation, wanahusika kutoa compensation, fidia kwa watu ambao wanapata matatizo mbalimbali kazini. Lakini tuko na OSHA. OSHA wao wanahusika na usalama na afya mahali pa kazi. Wenzetu wa mifuko NSSF wako hapa, ni mfuko unaohusika na sekta binafsi, lakini PSSF pia ni mfuko ambao unahusika na sekta ya umma. Lakini pia chini ya ofisi ya Waziri Mkuu Kazi tuna idara ya ajira na idara ya maendeleo ya vijana. Idara ya ajira wanahusika na masuala mbalimbali ya utengenezaji wa ajira. Kwa hiyo tunawakaribisha hasa vijana waje wasikie fursa mbalimbali za ajira. Na idara ya maendeleo ya vijana kuna programu mbalimbali. Kuna programu za uwezeshaji vijana kiuchumi, ambapo chini ya hiyo program tuna mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unatoa mkopo kwa vijana, kijana mmoja mmoja, vijana kwenye makampuni au vikundi vya vijana. Mikopo inatolewa mpaka milioni 50. Tunawakaribisha vijana waje wapate hizo fursa. Lakini pia tuna programu za elimu kwa vijana, elimu ya stadi za maisha, vijana waje kujifunza, kujitambua wao ni nani, wanataka kwenda wapi na watafikaje huko wanakokwenda. Elimu inatolewa hapa. Lakini
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na mkopo. Masharti gani ya mkopo huo mtu akitaka kuja kukopa?
masharti ya mkopo huu ambao uko chini ya mfuko wa maendeleo ya vijana, kwanza kabisa mkopaji ni lazima awe kijana. Tukisema kijana, kwa mujibu wa sera yetu ya maendeleo ya vijana ni miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo hilo ndio sharti la kwanza la kijana. Lakini pia kama nilivyosema, kijana akiwa peke yake ana mradi anaweza kuja kuomba mkopo. Lakini pia vijana wakiwa kwenye vikundi kuanzia watu watano na kuendelea wanaweza kuomba mkopo. Lakini pia kwenye makampuni wanaweza pia kuja kuomba mkopo huu.
Naitwa Dr. Deborah Michael Komba, ni afisa utumishi mwandamizi wa serikali kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tuko hapa Sabasaba kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya 48 ya mwaka 2024. Katika ofisi yetu ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, tumeshiriki idara nne ambayo ni idara ya uratibu, idara ya maafa, idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali na idara ya tathmini na ufuatiliaji. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tuna taasisi sita ambazo ziko hapa na zenyewe kwa ajili ya kuonyesha kazi tunayofanya, kazi kubwa tunayofanya ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tunawakaribisha sana kuona tunachokifanya ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Idara yetu ya uratibu ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ina jukumu la kuratibu shughuli zote za serikali nchini. Idara ya maafa kadhalika na yenyewe ina kazi kubwa ya kufanya ya kuratibu maafa ya kitaifa pale yanapotokea. Karibuni mjionee, banda letu liko hapa upande wangu wa kulia. Mnakaribishwa sana kuona na kuonyesha wananchi kitu gani kinachoendelea ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Nawashukuru, karibuni.